Naomba moja kwa moja leo tuanze na somo ambalo naamini yawezekana wewe kama binti unatamani kujua, lakini sasa umekuwa ukikosa nafasi kwamba ujifunze lini. Nianze tu kwa kukuuliza, yawezekana na wewe ni moja ya watu ambao wamekuwa wakipata changamoto ya hedhi kuchelewa. Yaani hedhi hauingii, lakini ukipima ujauzito hauna. Yaani unawaza, inawezekana wewe mzunguko wako ni wa siku 21 au 28 au 30. Sasa hupati hedhi lakini ukipima ujauzito hauna. Sasa kuna wengine wamekuwa wakifikiri labda na matatizo mengi makubwa, anaingia huko mitandaoni, anatafuta dawa ambazo sometimes zinakuwa zinaendelea kumharibia. Lakini sasa leo naomba nikutoe hofu na nikufundishe kwamba kuchelewa kwa hedhi na mtu akiwa si mjamzito ni jambo la kiafya tu na huwa linatokea. Lakini nitakupa sababu ambazo zinaweza kusababisha wewe hedhi yako kuchelewa. Kwa hiyo kama hedhi yako itachelewa na sababu hazitakuwa ndani ya sababu hizi ambazo nitakutajia leo, basi nikuombe sana, haraka sana fika hospitali, muone daktari, muone mtaalamu wa afya aweze kukusaidia, aidha kwa kukuelekeza zaidi au kwa kufanya vipimo au kwa kupata dawa ili uweze kurejea katika mfumo wako. Sababu ya kwanza inayopelekea hedhi kuchelewa ni msongo wa mawazo. Yawezekana kuna vitu ambavyo unavipitia sasa vimekuwa vinakupelekesha, wakati mwingine naweza nikatumia kauli hiyo, vimekuwa vikikuendesha. Yawezekana una msongo wa mawazo kuhusu kazi, una msongo wa mawazo kuhusu familia. Hii ni sababu kubwa sana ya kwanza inayopelekea mabinti wengi sana kuchelewa kupata hedhi. Kwa hiyo kama umekuwa ukipata tatizo hili, basi jaribu kupunguza msongo wa mawazo, halafu uangalie hedhi ijayo itakuja lini. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaendeshwa na vitu vingi sana ambavyo vinamsumbua sana akili yake, mara nyingi ina affect mfumo wa hormone na anajikuta ile hali ya kupata hedhi kwa wakati inaweza ikawa affected. Lakini sababu nyingine ni mabadiliko ya uzito. Unapotokea umepungua sana uzito au umeongezeka sana, inaweza ikakuharibia au ikakuvurugia ule mzunguko mzima, mzunguko wako wa hedhi. Kwa hiyo ni vema sana kama unahisi umepungua sana uzito au umeongezeka sana, ukakaa tu kwa muda, hedhi yako itarudi kama ilivyokuwa. Ila kingine ni mazoezi kupita kiasi. Unajua wanawake wanaofanya mazoezi makali mara nyingi sana wanapata changamoto ya mzunguko wa hedhi kubadilika. Kwa sababu unapofanya mazoezi makali sana, kuna baadhi ya homoni zinashindwa kuzalishwa kwa kiasi ambacho kitakiwa kizalishwe. Sasa inajikuta moja kwa moja imekwenda kukuvurugia mfumo wako wa hedhi. Lakini tatizo lingine hapa hapa nimezungumza kuhusiana na homoni kama vile polycystic ovary syndrome. Inapotokea umepata hii changamoto, kwa kifupi tunaita PCOS. Hii inaweza kapelekea wewe kuto kupata hedhi kwa wakati. Lakini ishu nyingine ni ishu za umri, hizi ambazo wengi wamekuwa wakifahamu. Inawezekana ni imefika wakati wako wa kufika menopause. Sasa kama umeshafika menopause, sasa huwezi kupata hedhi tena. Kwa hiyo inawezekana una miaka 40, mara nyingi inaanzia wengine hadi 38, 40, 39. Hii inaweza kapelekea moja kwa moja hedhi yako kuchelewa. Kipima ujauzito hauna, lakini ukiangalia hedhi imechelewa kuja. Sasa unapata mawazo na mambo yanakuwa mengi sana. Lakini pia matumizi ya dawa fulani, magonjwa au matumizi ya dawa fulani, haya yanaweza kapelekea moja kwa moja hedhi kuchelewa au hivyo. Sasa umeshagundua hedhi yako imechelewa, ufanye kitu gani? Baada ya kugundua hayo yote, unatakiwa ufanye kitu gani? Cha kwanza, fanya kipimo cha ujauzito. Yaani kama umeshiriki tendo, basi ni vema sana ukafanya kipimo cha ujauzito kabla hujachukua action yoyote. Lakini cha pili, tafakari. Je, hivi ni stress au ni mazoezi au uzito wangu umepungua au imekuwaje? Hii itakupa tafsiri kwamba okay, uzito umepungua sana ndio maana hedhi imekuwa tofauti. Lakini unaweza ukaangalia kama unatokwa na damu ambayo sio ya kawaida, wakati mwingine pia unaweza ukawa, lakini Cha mwisho kabisa cha kufanya, endapo unakuwa unaona hali ya tofauti, fika hospitali, mweleze mtaalamu wa afya, naye atakusaidia na kila kitu kitakuwa sawa. Usikimbilie kumeza dawa. Mimi huwa si shauri sana mtu kukimbilia kumeza dawa pasipo kujua tatizo ni nini. Karibu sana, tunawapenda sana.